Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji. Nadhani wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanafahamu kwamba ni mara nyingi huwa tunakatazwa sana kujikweza, lakini kujisifia unapofanya vizuri si jambo baya na ni jambo jema zaidi, ila watu wanazungumza kwamba ni vema na busara zaidi pale ambapo utafanya jambo kimya kimya ukasifiwa na wale ambao ulitaka wakusifie bara baada ya wao kuona jambo. Pia katika imani tofauti tofauti zinakataza sana kujikweza kwamba wewe unaweza kila kitu ama wewe unaweza nini na unaweza nini. Mara nyingi inakuwa ni jambo gumu gumu sana na wengi huwa wanashindwa kukubaliana nalo kabisa. Na hiki ndicho ambacho kimejitokeza kwa mwanadada Zuchu, mtoto wa Khadija Omar Kopa ambaye anatokea Usafini pale Wasafi Classic Baby, yani kwa maana ya WCB. Nadhani naamini vema kwamba wote tunafahamu nafasi ya Zuchu WCB, nguvu aliyokuwa nayo, lakini pia rekodi tofauti tofauti ambazo amekuwa akizivuja. So ni dhahiri kwamba Zuchu anastahili heshima hii kubwa kabisa ambayo yeye anahitaji kupewa ama yeye anaona anastahili. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameshare na sisi story ambayo mimi nikaona ni vema wadau wa burudani waje waijadili hapa na tuone tunapata kitu gani. Lakini kumbuka tu kwamba Zuchu ndiye most streamed artist in East Africa, yeye ndo mwenye pia subscribers wengi zaidi kwa Afrika Mashariki mbali na hizo streams, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa na mvuto sana kwa mashabiki zake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter ali retweet kitu ambacho kimeandikwa, "Niwashukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada kwenye ligi za wadada wenzangu nitawaonea. Kwa uandishi wangu yafaa ningewekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectively my pen game hard I could write for a guy and not notice. Releasing 2 songs this month." Kim akatag moja ya watu ambao wata husika hapo. So hii ni taarifa kwa Zuchu. Kwanza kabisa nikirudi pale juu kwamba kutokana na uandishi wake bora wa nyimbo, anatamani ama anapenda ahusishwe kwenye ligi za watoto wa kiume na si kwa watoto wa kike kwa sababu atawaonea. Hii imekuja mara chache baada ya yeye kuonekana kuwa karibu zaidi na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, huku watu wengine pia wakihisi kwamba huenda kuna jambo lolote linalojitokeza. Lakini pia Zuchu ndiye mwanamke ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na subscribers wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube, lakini pia kuwa na streams nyingi na pamoja na views nyingi ukurasa wa YouTube. Lakini pia ni mwanamuziki ambaye amekuwa very popular known, anajulikana vema kupita kawaida maeneo tofauti tofauti. Lakini swali ambalo nimekutana nalo kwenye baadhi ya comments ni kwamba kwa nini anajipa nafasi ya kushindana na wanaume, wanawake atawaburuza? Ni kwa nini? Hii ngoja nikupe siri moja. Asilimia kubwa ya wasanii wengi wa kike nchini Tanzania si waandishi, ni waimbaji. Hivyo wanachofanya ni kuchukua baadhi ya nyimbo ambazo zimeandikwa na watu wengine na wao kuziimba zikiwa za kwao. Of course umiliki unakuwa ni wao, lakini ile right ya production wanakuwa wanaikosa kwa sababu msanii anakuwa ameisimamia mwanzo mwisho. Lakini pia kwa Zuchu yeye kujishindanisha ama kujilinganisha na wanaume ama kutaka kuwekwa kwenye bato za wanaume, anaamini kabisa na anafahamu fika kwamba asilimia kubwa ya wasanii wa kiume nchini Tanzania ndio wanahusishwa zaidi na uandishi, na yeye amekuwa ni moja kati ya mabinti ambao anafahamu kuandika na amekuwa ni mwandishi mzuri kabisa wa nyimbo zake, japo pia kuna jopo la uandishi ambao wanasaidiana pale WCB, kwa sababu huwezi ukafanya ngoma peke yako, na ndio kitu ambacho kinawabeba sana WCB, kwa sababu ngoma baada ya kuandikwa inaeditiwa, inapitiwa na baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini inasemekana Amekuwa ni binti ambaye huwa anatoa mawazo chanya mara nyingi. Amekuwa ni binti ambaye anatoa nafasi kubwa sana kwa watu wengine, kwa wasanii wengine kutoa mawazo yake, lakini ni baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akizitaja kwamba anaandika zaidi. Sasa kizuri zaidi ni kwamba wiki ijayo anaenda kuachia tena nyimbo mbili. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa mwanadada Zuchu kuachia double release baada ya ile ya kwanza ya awali ambayo aliachia Jaro, ilikuwa inaundwa na Jaro pamoja na Fire. Sasa saizi mwezi huu tena ameahidi kuachia a new release ambayo pia itakuwa ni double release ikibeba nyimbo mbili ambazo bado hajataja jina, na huenda basi inaweza ikawa ndiyo tabia ama ndio itakuwa mwenendo wa mwanadada Zuchu kuachia nyimbo mbili mbili. Na hii ni kutokana na kile ambacho amekizungumza yeye kwamba ana kazi nyingi zipo ndani, lakini pia ana nafasi kubwa zaidi ya kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Na si hivyo tu, bado tunafahamu kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akijizolea umaarufu kutokana na familia yake yenyewe. Pia ametoka kwenye familia ya muziki, mama yake tunamfahamu vizuri. Ana kauli yake moja kwamba yeye ni malkia wa mipasho, yuko Tanzania tu. Ulaya hayupo, Marekani hayupo, anapatikana Tanzania tu. Kwa hiyo ni malkia wa mipasho duniani kwa ujumla. Ni jambo ambalo limekuwa kubwa kwa upande wake, ni jambo ambalo lina nafasi kubwa zaidi na zaidi kwa sababu ya kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Sambamba na hilo, lakini pia tumpongeze of course kwa kupiga hatua, na katika muda mfupi sana amekuwa ni mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa na mwenye nidhamu kubwa zaidi ya kimchezo. Nini kinachoenda kutokea kwenye maisha yake ni kujitunza na kusimama zaidi, japo wengine wanasema amejichanganya kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu inaweza ikashusha career yake, lakini yeye anaamini anaweza akapashu na akaenda vema zaidi hata akiwa kwenye mahusiano na bosi wake. Maoni yako ni muhimu zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, wewe unalionaje hili? Pia utakuja kutuandikia hapo. Lakini si hilo tu, swala la yeye kutaka kushindanishwa ama kufananishwa na wanaume na kwamba akilinganishwa ama akifananishwa na wanawake wenzie atakuwa anawaonea, kwa sababu haoni kama kuna competition kati yake yeye na wasanii wengine wa kike nchini Tanzania kwenye uandishi. Je, unalizungumziaje? Pia kama mdau wa burudani na muziki nchini Tanzania, pia unaweza ukatuandikia hapo chini ni kipi ambacho unamwambia mwanadada Zuchu. Ikumbukwe tu kwamba Fire imevunja rekodi nyingi sana za Zuchu katika kurasa za kuuza na kununulia muziki, ambayo hii ni YouTube, lakini pia na maeneo mengine ya Boomplay pamoja na Spotify. So hii inavyokuja double release nyingine ambayo hii yeye mwenyewe pia sijui ataitaja kwa sababu aliiita 442, tujui hii itakujaje, lakini ni moja ya double release pia ambayo inaenda kurudisha heshima pale Wasafi Classic Baby na kumpa nguvu zaidi ya kusonga mbele Zuchu yeye kama yeye. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo, tufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kuturn on notification mara baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.